Ilikuwaje ulikuwa unatakiwa umchore huyo mtu eneo gani? Kwenye aina ya tattoo zako zote ambazo umewahi kuwachora watu, tattoo gani ilikuwa yani ni ipo kwenye a very hard situation, yani unaona like jamani, hapa sasa mimi namchoraje huyu mtu hapa? Ilikuwaje ulikuwa unatakiwa umchore huyo mtu eneo gani?
Mimi naona unajua kwa sababu hii kazi mimi nishaizoea, sipati changamoto yoyote.
Ah, okay.
Yaani ni kitu ambacho nishakizoea, sehemu yoyote mimi nachora, siangalii wala nini. Yeah.
Okay.
Ni kitu ambacho nishakizoea yani.
Au ni zile ambazo wanasemaga like lazima mtu awe amepiga vitu sana, yani kwa anakuwa yule aliyeko pale sio yeye.
Kwamba mimi ndo napiga vitu.
Yani wote mnapiga vitu yani kama
Mimi unajua mchoraji nikipiga vitu naweza nikakosea. Kwa hiyo mimi nakuwa sober kabisa.
Ah, okay.
Yes.
Lakini mchorwaji
Hata mchoraji pia wanashauriwa kwamba ukiwa unakuja kuchora tattoo sio vizuri kwamba utumie kilevi chochote. Kwa sababu damu inakuwa inaenda kwa kasi sana.
okay.
Kwa hiyo nikikugusa kidogo tu damu inakuwa inatoka. Lakini ukiwa kama hujanywa ina maana ukiwa hujanywa au hujatumia kitu chochote kikali ina maana nikikuchora nikichoma na ile sindano ile ya tattoo damu haitoki kabisa.
Ah.
Lakini ukiwa umekunywa huwa inatoka.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa.
Clyde.